الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, Suratu Ali Imran. Leo hii kwa mujibu wa kitabu chetu Al-Mukhtasar fi Tafsiri al-Quran, tunaingia ukurasa wa 59 aya ya 71 kuanzia hapo. Allah tabaraka wa taala akiendeleza habari ya Ahlul Kitabi katika yale ambayo wanayafanya dhidi ya Uislamu, mbinu na njama za kukataa haki. Allah anasema, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu. Tukisikia ahlul kitabi, alyahudu wan nasara, ni Mayahudi ambao walibakia na Taurati na Manaswara ambao waliteremshiwa Injili. Hao wote wameteremsha vitabu vya Allah na ndani yake wao wakabadilisha au wakachanganya baina yao na yale ya Allah tabaraka wa taala, au wakayaficha hasa ya Allah na wakadhirisha zaidi yale ambayo wanayo wao katika nafsi zao, wakiamini kwamba na wakiwadanganya watu kwamba hivi ndivyo ilivyokuwa sahihi, watu wafuate. Kumbe watu wana imani na kufuata mila na tabia zao, sio dini sahihi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo wanasema, enyi watu wa kitabu, lima talbisuna alhaqa bilbatil, kwa nini nyinyi mnachanganya haki na batil? Wataktumuna alhaqa, na sasa mnaificha haki, wa antum ta'lamuna, na ili hali nyinyi mnajua kweli kwamba haki ni hii. Maneno haya anayesema Allah tabaraka wa taala na kutueleza sisi tuelewe tabia chafu na uongo na upotoshaji wa Mayahudi na Manaswara, ili watu wasifuate dini sahihi aliyekuja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume huyu ameletwa ili kuweza kuweka sawa kile ambacho kimedanganywa katika vitabu vilivyotangulia, na taarifa za ujio wake wanazo. Atakuja mtume mwenye sifa hii na hii na hii, wanazo. Kwa ile chuki yao na hasadi yao na ulwa, walikataa kuifuata haki.
Na Allah tabaraka wa taala alifunga nao ahadi ya kwamba haki waliokuwa nayo wataidhihirisha na hawatoificha, lakini walichukua ahadi, hawakutekeleza ahadi hiyo. Katika aya za mbele tutazikuta Allah anasema katika sura ya Ali Imran, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, kumbuka Allah tabaraka wa taala alipochukua ahadi nzito na wale waliopewa kitabu ya kwamba latubayinunnahu linnas, wallahi nyinyi Mayahudi, nyinyi Manaswara, hiyo haki iliyokuwa ndani ya vitabu vyenu mtaibainisha, mtawabainisha watu wapate kuijua kwamba haki ndio hii. Wala taktumunahu, na wala hamtoweza kuificha. Lakini Allah anatuambia fanabadhuhu waraa dhuhurihim, wao ile haki wakaitupa nyuma ya migongo yao, hawakutaka kuidhihirisha. Ahadi waliochukua wamekataa wazi wazi kumkatalia Mola wao mtukufu Allah tabaraka wa taala, wakaitupa nyuma ya migongo yao. Washtarau bihi thamanan qalila fabisa ma yashtarun, na wao wakanunua kwa kutoa mbadala ahadi hiyo ya kwamba watadhihirisha, watawabainisha watu hiyo haki. Ahadi hiyo waliochukua kwa Mola wakaitupa, wakaiuza, wakachukua pato dogo sana la ulimwengu, wakauza thamani kubwa ya maisha yao ya akhera kwa kuikataa kuidhihirisha ahadi ya Allah na kuchukua kile ambacho sicho kwa sababu ya dunia. Kwa hivyo wao wakatengeneza dini yao ni sehemu ya pato, ni sehemu ya heshima, ni sehemu ya kulinda maisha yao. Naam, watazame wachungaji, watazame maaskofu, wao nafasi yao waliokuwa nayo ni kwa sababu ya dunia yao tu. Wanalindwa, wanatumia fedha sana, wanaheshimishwa sana, wana mazingira ambayo ya kidunia wamepata, lakini wamefanya yale kwa kuiuza haki ili waipate dunia yao. Na mtu anakwenda kwa lengo la kutaka kumuondoshia dhambi, basi anatoa gharama za fedha, wanamtia maji, basi dhambi zako zimeondoka, Bwana akaziondoa, huko safi. Anamwaga fedha nyingi, zinachukua zinaingia katika kanisa, ndio maisha yao. Maneno haya siyasemi mimi, Allah ndo anasema washtarau bihi thamanan qalila, wakanunua kwa kuiuza hiyo haki, wakanunua kwa sababu ya kutupa hiyo ahadi iliyochukua na Mola, wakaiuza kwa sababu ya thamani ndogo sana maisha ya dunia. Fabisa ma yashtarun, Allah anasema wallahi ni bidhaa mbaya sana, biashara mbaya sana ambayo wameifanya kwa kuuza haki, wakanunua batili katika ardhi, kwa kuiuza akhira yao, kwa kuinunua dunia yao. Ni vibaya sana ambavyo wao wamefanya katika ardhi hii. Wanajua ukweli uko wapi, lakini kwa sababu ya dunia na hadhi, basi wao wamejaribu kuficha haki. Kwani wasidhihirishe watu wakaijua? Akatae mtu mwenyewe, lakini ameshaijua, wao wameificha. Falillahi alhujjatul baligha, ni za Allah peke yake hoja zinakufikishwa. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina, ili anayeokoka ajue kwa nini ameokoka, awe na sababu. Anayepotea ajue anapotea, lakini anajua haki ni kwa yeye mwenyewe tu, basi iwe hivi. Lakini mtu asipotee kwa kuwa hajui. Sasa nyinyi mmeficha, kuificha haki, watu wameshindwa kuijua, mnaopoteza watu. Idhihirisheni, ni jukumu, ni kosa kubwa sana. Siku ya Kiyama kuna dhamana nzito kwa aliyejua mambo akashindwa kuyadhihirisha, akayaficha, watu wakabakia wanafanya mambo yalikuwa sio kati yalikuwa ndio haya, na wewe umeyaficha, umeshindwa kuyadhihirisha. Ya ahlal kitabu, enyi watu wa kitabu, lima talbisuna alhaqa bilbatil, kwa nini mnaficha haki kwa kuidhihirisha batil? Wataktumuna alhaqa, na nyinyi mnaificha haki, wa antum ta'lamuna, na hali ya kuwa mnajua kwamba hii ni haki na mnaificha kwa makusudi. Ujio wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mnaujua vizuri sana. Abdullah ibn Salam ni miongoni mwa Mayahudi hao. Huyu bwana wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahamia Madina, yeye alikuwa ni kitangulizi mkubwa, alifika na kumvangatia Mtume salama. Sasa watu wanajiuliza, huyu jamaa mbona anafanya hivi na yeye bado si Muislamu? Anatafuta nini? Kumbe mwezi wao Ameshafanya utafiti wa kutosha na amefikia 99% kwamba huyu ni mtume. Kwa hivyo ana taarifa kwenye vitabu vyao, huyu bwana kwenye mgongo wake kuna khatamu nubuwa, kuna muhuri maalum wa utume. Sasa wakati anamvangatia na kumkumbatia barabara na Mtume akawa anapapasa mgongoni kutafuta ile alama ambayo kaambiwa na naam, basi alama ile aliona kupitia mpapaso wake kwenye mgongo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo siku iliyofuata akamwendea akamwambia, bwana wewe, juhudi aliyoifanya na ukweli alivyotambua mimi na silimu nimeijua haki. Akamweleza hatua alizozipitia mpaka hatua ya mwisho kuja kumwangalia yeye na kuona alama aliyoona yeye Abdullah ibn Salama, akasilimu. Huyu ni Yahudi, anajua ukweli. Kwa hiyo amefanya utafiti akasilimu. Na huyo alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana wa Kiyahudi, na wanamjua vizuri sana kwamba ni msomi na wanamkubali, lakini alifuata haki akaacha batil. Sasa wao kwa nini bado wanaendelea kuificha haki, wakachanganya haki na batil, mwisho wa siku haki wakaificha na wanajua kwamba ni haki. Kwa nini wanafanya hivyo na ukweli uko wazi? Anasema, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, lima takhlituna alhaqa, kwa nini mnaichanganya haki alladhi ambayo unzila fi kutubikum, imeteremshwa kwenye vitabu vyenu, bilbatili, mnaichanganya na batil, min indikum, itokayo kwenu nyinyi. Nyinyi mmetengeneza kwenye vitabu vyenu hivyo ambavyo kitabu cha Mungu, lakini mmetengeneza yenu ili nyinyi kwa nyinyi muabudiane. Mmetengeneza Mungu, mmemuunda Mungu wa kibinadamu mkamwita Mungu Isa, mkamwita Mungu Uzairi, mkamwita Mungu. Haikuishia hapo, dhambi hiyo imeendelea, na nyinyi kwa nyinyi mkafanyana waungu kwa nafasi zenu na daraja zenu, mkapeana vyeo. Waislamu hivyo hivyo, Waislamu tumeiga tabia hizo za Kiyahudi na Kinaswara, ambapo vinara wa kuiga hilo ni Mashia, wamepeana vyeo na vyeo lazima vitiiwe kwa nafasi zao. Lakini pia na Waislamu ambao ni Masuni wameingia kwenye usufi na wao wanapeana vyeo, kuna Budals, kuna nani, hao wanaheshimiwa sana, hata kama watakhalifu Qur'an na Sunna, kwa nafasi yake na cheo chake yeye anastahiki na atatiwa hivyo hivyo kama alivyo Mayahudi. Na sisi tumekwenda huko huko, na ndio dhamira yao. Machafuko haya yote unayaona ya kuwa na firaki, mila, madhaibu na mfano kama huo, sosi ni hawa hawa Mayahudi, hakuna wengine. Sasa haki mnaitambua, na namna vile nyinyi mnaificha, mnaichanganya pamoja na batili ambayo mmeizalisha nyinyi wenyewe. Mtu anaitwa wewe njoo ungame dhambi zako. Kuna watu wanasoma si komunyo ya kwanza, si kipaimara, si nini, yaani hizo ni hatua za ulaji wa fedha tu. We vipi utamtakasa mja wa Mungu akawa mtakatifu? Utamtakasaje wewe? Mafunzo watu wanapewa kufika daraja hizo, wewe ushafikia hatua hii, hatua hii, sukatekisa sunani, vyeo vyeo mpaka wanafika huko. Haya yote mmeyapata wapi? Ni mambo ambayo yamezuliwa na yameingizwa kwao. Sasa wanaficha haki, haya ndio wanaadhirisha, hiyo si sahihi, ni kosa. Wanaambia wao, sisi Waislamu tunatanabaishwa sana, tulelewe hilo. Watukhfuna ma fiya min alhaqi walhuda, mnaficha vilivyokuwa ndani ya vitabu hivyo ambavyo ni haki na uongofu, mnaficha. Wa minhu, na miongoni ambao mnayaficha na vitabu hivyo ambavyo ni haki na ni uongofu na ni sahihi, sihhatu nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ni ule usahihi wa utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa antum ta'lamuna alhaqa, na nyinyi mnaijua haki, min albatili, kwenye kutokana na batili kwamba hii ni haki na hii ni batili, mnajua vizuri. Walhuda min aldhalal, na nyinyi mnajua sasa kwamba ni uongofu na ni upotovu, mwajua vizuri, lakini wapi mnajitia kitahanani, mnadanganya watu. Kwa nini mnafanya hivyo? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala hapa wazi anatudhihirishia wazi kwamba ukweli unajulikana, lakini umefichwa, na hasa vinara ufichaji hao ni Mayahudi. Manaswara ni watu wa kufuata tu, hawa na elimu. Mayahudi ndio wanaojua na wamepotosha ukweli huu na wamewadanganya watu na wao wamedanganyika. Na ndio maana Mnaswara mwepesi kusilimu tofauti na Myahudi, kwa sababu Myahudi anajua, Mnaswara kapotezwa hajui, maskini ya Mungu.
Kuna watu wamejiita mitume, wametengeneza dini ya kina Swara, kina Paulo hao na mfano wao, wakaunda watu, alimradi mitihani tu. Sasa Allah tabarak wa taala anasema, enyi watu wa kitabu, lima talbisuna alhaqa bilbatil wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua. Sasa haikuishia tu kwamba wao wameificha haki, wamechanganya haki na batili, wakaificha haki wakadhihirisha batili. Haikuishia hapo, bali wamekuwa wakifanya juhudi watu kuwatoa kwenye haki, kuwatia kwenye batili yao. Ima uingie kwao 100% au usiingie, lakini wewe neema hiyo usipate, uwe neutral hapo tu, bakia kuwa usio na dini yote au tufuate sisi. Lakini juhudi hiyo inafanyika kutoka wakati huo mpaka leo. Sasa miongoni mwa mbinu ambayo wakati huo ilikuwa ikitumika na leo bado yaendelea kwa namna nyingine, lakini hii mbinu ipo, ilitumika mbinu hii hapa hii. Allah anasema waqala ta'ifatun min ahli alkitabi, walisema kundi miongoni mwa watu wa kitabu, baadhi yao walisema aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari. Jamani, aminini billadhi unzila alladhina amanu, kwa kile ambacho kimeteremshwa kwa wale walioamini. Yani tuiamini Qur'ani, tumwamini Muhammad salama, muaminini hiyo, lakini wajha an-nahari, waamini mwanzo wa mchana, wakfuru akhirahu, na kufuruni mkataini mwisho wake. Kwani lengo lao nini? La'allahum yarji'una. Hii ni mbinu, huenda Waislamu kwa imani yao waliokuwa nayo watajishuku kwamba sisi tumekosea. Wale ambao waliteremshiwa vitabu hapo awali wameamini, wakaja huku wakaiangalia hii, lakini mwisho wa siku wameikataa. Ina maana kweli huku kuna uongo. Yani huenda wakaingia shaka na wao wakaacha imani hiyo wakakufuatani nyinyi. Miongoni mwa mbinu ni hiyo. Ndugu zanguni, mbinu hii ilikuwepo, imeendelea kuwepo na inaendelea kuwepo. Wanataka watu waliwaambia kundi miongoni mwao, tena hawa katika tafsiri za maulama ni wanachuoni 12 wa Kiyahudi walikuwa wataalamu ambao ndio walilazimishwa wasilimu kwa dhahiri, si kwenye moyo. Anambia msichukue imani kwenye moyo, silimuni kwa dhahiri, ndimi zenu zionekane na baadhi ya vitendo vyenu vionekane kama mnasali, nafanya muonekane hivyo. Mwanzo wa mchana, baadaye kataeni. Mtasema tumekaa tukatazama tukasoma tukaangalia, tunaona hapa si kweli, hapa sio sahihi. Baadaye mkikataa, hao watajishuku imani yao, utajiona wamepotea kweli kweli. Hao jamaa wataalamu wasomea wameingia afu wametoka, kweli dini sio sahihi. Watapata hilo, watakuja kwenye dini yenu, au watashindwa kufuata dini hiyo, mtakuwa mmefanikiwa nyie. Hii ni mbinu ambayo ilitumika, lakini maskini ya Mungu, wallahi, Muislamu aliyekuwa Muislamu hasa aliyesilimu anajua dini yake, aliyezaliwa Muislamu lakini akasoma akajua dini yake vizuri, basi huyu huna njia ya kumdanganya akaiacha haki, huna njia wewe. Kapotea zaidi, basi nikafuata matamanio nafsi yake tu basi, lakini si kataa haki. Ndio maana kijana wa Kizanzibari aliyezaliwa katika migongo ya Kiislamu akapita katika madarasa akasoma Qur'ani yake akasoma dini yake, basi mwisho wa siku unaweza kumuona ni mkorofi, mhuni, mwasherati, mzinzi, bangi, unga, lakini usimwambie bwana muamini Yesu, mtagombana. Mtagombana kweli kweli, hakubali. Kwa hiyo ni vigumu, lakini sasa wao wanajua hilo niweza kuwa gumu, lakini at least tu kwamba wakuyumbishe au wakutoe wakutie katika wasiwasi, uingie katika mambo ya shari, madhambi, basi washakumaliza wewe. Lakini halikufanikiwa, hasa kwa Waislamu waliotangulia katika karne bora hawakufanikiwa bwana.
Hakuna aliyesilimu, hakuna aliyefanya hivi na watu wakayumba wakaacha imani yao, hakuna. Allah aliwalinda. Ndugu zanguni watukufu katika imani, hidaya Allah ndio mwenye kuitoa, Allah ndio mwenye kuidumisha kwako. Kuna wangapi watajitahidi kuwa na hidaya, lakini mwisho wa siku wanamaliza vibaya na ingia motoni. Kuna wangapi utaona muda mwingi wanaishi katika mambo ya dhalala, mwisho wa siku wanageuka na kuwa safi na kwenda peponi. Mmiliki wa hidaya ni Allah mwenyewe. Kwa mimi na wewe tusiwe na viburi kwamba ushafika pahala unajikuta, usiwe na kiburi kwa Mola wako, kwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Daima umia nafsi yako kwa jamii yako na watu wako ambao bado hawajaipata hidaya, umia sana kwao, omba Allah kwa ajili yao, na wewe muombe Allah akudumishe na akupe thabati katika hidaya hiyo. Hakuna mmiliki katika hilo Waislamu, ni mimi na wewe tu kudumu na hidaya, kumwomba Allah sana na mwenzio kumwombea kwa Allah aongoke, usimwachie apotee ukapenda apotee, sivyo hivyo. Hii ni mbinu ambayo ilitumika kwa lengo la kuwafanya watu waache dini ya haki waende kwenye batil. Waqalat jama'atu min ulamai alyahudi, wakasema kundi miongoni mwa wanachuoni wa Kiyahudi, aminu fi dhahiri bilqur'ani, aminini kwa dhahiri kuamini Qur'ani, alladhi ambayo unzila ala almu'minina, ambayo imeteremshwa kwa waumini, awwala nahari, wajha nahari, awwala nahari, aminini mwanzo wa mchana, mwanzo kabisa mchana yaminini. Wakfuru bihi akhirahu, na ikataini mwisho wake, mwisho wa mchana, ikataini Qur'an mwisho wa mchana, asubuhi fika usiku, jioni acheni, kateni. La'allahum yashukuna fi dinihim, wenda wao wakaingia shaka katika dini yao, bisababi kufurikum bihi baada imanikum, kwa sababu nyinyi kuikataa baada ya kuiamini mkaikataa, wao wataingia shaka katika imani yao. Farji'una anhu qailina, watarejea kuacha dini yao huku wakisema hum a'lam minna bikutubillahi, hawa wanajua kuliko sisi kujua vitabu vya Mungu, wana Taurati na Injili, wanajua sana hawa. Kwa leo wameingia wametoka, basi inaonekana ni sio sahihi. Huenda wakawa na maneno hayo wakaingia wasiwasi, wakad rajau anhu, hali ya kuwa tayari dini ya Mungu washaiacha. Hii ni mbinu ambayo wao walitamka, fanyeni hivi. Na leo katika kukutia wewe wasiwasi na kukutoa kwenye dini yako, kuna watu husilimu, dhamira yao sio kusilimu hasa, lakini lengo ni wewe kukutoa kwenye dini yako. Ima atasilimu mwanamke akitaka kuolewa na wewe, lakini dhamira ni kukutoa wewe kwenye dini yako na kupotosha. Wewe utamuoa yule, kumbe ana mbinu zake, mikakati yake, unashangaa unamalizwa tu. Na kuna wanaume wanasilimu wapeo wake, madhumuni yao ni kutengeneza mazingira ya kupotosha, na wanafanya hivyo. Lakini ndugu zangu Waislamu, tuelewe hizi mbinu zipo, vitimbivi vipo, vipi umakini wewe uwe nao katika hilo. Sikwambii kwamba mtu akisilimu asiozeshwe au asilimu asipe mume, lakini tutazame na tuangalie. Kuna watu wanakuwa ni waongo, wana mbinu zao tu kwa makusudi, kwa lengo lao. Sharti usome na ujue mazingira. Hizo ni mbinu na mikakati ambayo inatumika sana kwa lengo hilo. Allah anatuambia tena mipango yao. Unajua kawaida ya watu ambao hawako katika haki, wako katika batil, mara nyingi huingiza na kuchomoa, kusema mwisho kwa ili silo, kila unakamata silo. Naam, batili ni batili tu bwana, hukamata jambo likakamatika, lakini atakayeshika haki amekamata bil urwati alwuthqa, kishiko madhubuti na wala teleki. Man arada hujjatan falquranu yakfihi, anataka hoja asiyumbe yumbe, asio kigeugeu, Qur'ani inamtosha. Ukishindwa kukamata haki hii ukaenda kwingineko, utakuwa unaingiza na kutoa. Wakasema tena sasa, kauli ya mwanzo umeona hii sio. Inawezekana watu wakaingia kule wasitoke, wao ndo wakawa Waislamu. Naam, wangapi walisilimu, walikuja huku, lengo lao ni kutaka kuja kupotosha watu na kujua mambo yalivyo, watu wadae walivyokaa katika madarisi mbalimbali, wakasikiliza, wakatazama, mwisho wa siku wakapata hidayah kweli, mpaka muone ikaganda ile, wakakataa imani yao, wakabakia huku, wakashutumiwa, wakalaumiwa sana. Wangapi? Naam, kuna wao walisikia ile wakasema da, yawezekana watu wakaingia huko, Waislamu wakawatengeneza.
Na unamjua Mtume salama ni mwanafalsafa, mwanasaikolojia wa hali ya juu, ni mwalimu aliyepea kwenye walimu, bu'ithu mualliman. Kwa wewe unasilimu alafu unakuwa naye huyu. Kuna kijana akasilimu lakini amesema, mimi Rasulullah niko tayari kusilimu, lakini tatizo langu moja, kama utaniruhusu ili sawa, zinaa mimi siwezi kuiacha. Kama sharti kwamba lazima niache zinaa, Uislamu utanishinda. Lakini kama zinaa niendelee nayo, mimi nitasilimu. Mtume sallam akamwambia usisilimu bwana, akasema silimu bwana, wala sio wasiwasi, silimu. Kijana akasilimu, kawa Muislamu safi, na saa zikaendelea kidogo kidogo. Kijana akaitwa na Mtume akamwambia kijana, hivyo wewe nikuulize swala, hivyo unaridhia mamako aziniwe? Akasema hata siku moja mimi siridhii mamangu aziniwe hata siku moja. Unaridhia ndugu yako wa kike aziniwe? Mwanao wa kike aziniwe? Akataja watu wake wote wa kike wale ambao wanamhusu kama yeye wote, akakata sipani wala siko tayari mama, dada, mke, mwanangu waziniwe, siko tayari. Sasa vipi wewe unaridhia kumzini mama wa mtu, kumzini mke wa mtu, kumzini binti wa mtu? Vipi unaridhia hayo? Dada wa mtu, uone kama wewe ukifanya unamfanyia mwenzio hayo. Kashatengenezwa wana. Yeye mwenyewe kataraja. Kweli. Ukiyafanya hayo unamdhulumu mwenzio. Unatengeneza kitu ambacho ni kibaya baina yako na jamii yako. Kwani ufanya hivyo? Kwa hiyo akaacha, lakini ilikuwa ni sharti gumu okay, kwamba aache zinaa. Afu mimi ni Muislamu akiendelea. Nikamwambia basi wewe silimu sio tatizo, kasilimu. Lakini saa mazingira yametengenezewa, kafika pala baada ya mtu akampa dawa, akamsomesha, akamuuliza maswala. Mwambie usizini, akamuuliza maswala tu. Unaridhia zina kwa mama yako? Hapana. Kwa mkeo? Hapana. Mwanao? Hapana. Ndugu yako hakika? Hapana. Vipi unaridhia mama yako, mama mwenzio afanywe zinaa? Haiwezekani. Wewe mwenyewe akataraja akarudi. Kwa hiyo liliona hili akashtuka, kuingia mtu afu tena aache ngumu. Wakasema wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, msiamini nyinyi ila kwa yule ambaye amefuata dini yenu. Qul innal huda huda Allahi. Sentensi imeingilia kati jumla itiradhia, inaonesha msisitizo kwamba jamani nyie eleweni ya kwamba nendeni, tafuteni, fanyeni mbinu, lakini hakika uongofu ni ule uongofu utokao kwa Allah tabaraka wa taala. Hidaya ni hidaya anaitoa Allah tabaraka wa taala. Wewe utaogopa kuongoka, lakini mwisho siku utaongoka tu. Wewe utakuwa tayari kufanya mtu apotee, lakini utafeli, kwa sababu mmiliki wa hidaya ni Mola. Mtu akimshika Mola akaomba hili, basi wewe huna nafasi hiyo. Kwa hiyo wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum qul innal huda huda Allah. Sasa imeingilia kati, an yu'ta ahadun mithla ma utitu, msiamini ila wale ambao wamefuata dini yenu, kwani huenda akapewa mmoja wenu mithla yale ambayo nyinyi mmepewa nyinyi. Atapewa mmoja wenu, mmoja wao kama mlivyopewa nyinyi, au yuhajukum inda rabbikum, au atakuhojini nyinyi mbele ya Mola wenu. Kwa nini nyinyi mliamini haki alafu haki mkaiacha? Mlikuwa mtahojiwa nyinyi. Kwa hiyo msiingie kwao, ila ili muamini lazima wao waamini dini yenu. Kinyume chake wale kule watapewa daraja kama ambazo mnazo nyinyi. Au atakuhojini siku ya Kiyama kwa sababu ya nyinyi kuijua haki mkakataa. Mlijua haki lakini mkataa kuifuata, hamna sababu nyinyi, hamna udhuru. Kwa hiyo haya yatajitokeza. Qul innal fadla biyadillah yutihi man yasha, sema jamani, hakika fadhila, kipawa kipo katika mkono wa Allah. Allah ndo mwenyewe. Yutihi man yasha, anampa Amtakaye. Wewe huwezi kuinua daraja ya mtu wala huwezi kushusha daraja ya mtu. Anainua daraja ya mtu ni Mola, anashusha ni yeye. Nyinyi mnafanya yote, mnaogopa wao kuwa juu kuliko nyinyi, mnaogopa nyinyi kuporwa na kunyang'anywa. Lakini eleweni kwamba fadhila, kipawa hizi zipo katika miliki ya Allah, sio nyinyi. Nyinyi hamna uwezo huo. Wallahu wasi'un alim, na Allah tabaraka wa taala yeye ni mpana katika fadhila. Wasi'un ni mpana katika kutoa, haishiwi. Yeye ndo muumba, yeye ndo mmiliki. Wasi'un tena alimun, anajua nani anastahiki kupewa. Mungu pekee ndo anayejua, na yeye ndiyo anajua huyu achukue daraja hii na huyu achukue daraja hii. Yeye Allah, si mwingine, hakuna mwingine. Hii hofu ya nini? Si kazi yenu Uislamu. Tabia hii sisi tumeiiga kwa Mayahudi. Tuna choyo sana, tuna chuki sana, hatupendeleani kheri. Ukimwona mwenzako anafanya vizuri unanuna, unaumia. Sasa ya nini? Iwe kipato cha mali, iwe kipato cha cheo, iwe kipato cha elimu. Ndugu yangu, usinune ukaona choyo, chuki ikakuandama, husda ikakuandama. Ni kosa, ni mila za kishenzi za Kiyahudi zimerithiwa kwa Ibilisi alayhi laanatullah. Wewe huna haja ya kufanya hivyo. Wewe unahitaji neema ile na wewe ifanye juhudi na Allah muombe, lakini sikuume. Kwa nini achukue yeye? Kwa nini apewe yeye? Haya ndiyo ambayo yanatudhuru leo Waislamu. Miongoni mwa mambo yanapelekea Zanzibar kuwa na migogoro mingi ya sasa isiyomalizika, basi miongoni mwao ni hasadi na chuki tu baina yetu sisi, fujo, hatupendani, hatutaki, sitaki fulani, nataka mimi, sitaki. Kwa nini wewe useme hivyo? Kama wewe upo kwa ajili ya Mungu, haya hayana nafasi. Kama upo kwa ajili ya dunia, basi sina la kukwambia, lakini ujue ya kwamba akhera yako ndio yenye thamani. Ukiuza akhera kwa sababu ya dunia, umekula hasara kubwa sana, kubwa kweli kweli, haimithiliki. Waqalu aidan, wakasema pia, wala tusaddiqu illa man kana tabian lidinikum, wala msimwamini mtu, msimkubali mtu ila yule ambaye anafuata dini yenu. Qul ayuha rasul, sema kwambia wewe mjumbe wa Allah, innal huda ila alhaqi huwa huda Allah ta'ala. Jamani, uongofu kwenye haki ni ule uongofu wa Allah tabarak wa taala. La ma antum alayhi min takdhibi wa inadi, sio ambayo nyinyi mnayo miongoni mwa kukadhibisha na jeuri tu. Makhafatan an yu'ta ahadun min alfadli, mnahofia eti mmoja wao kupeta fadhila, mithla ma utitum, kama ilivyo nyinyi mnaogopia hilo. Kwa hivyo mnakataa kuifuata haki eti kwamba fulani atapewa fadhila kuliko nyinyi, na hili si jinginelo, ni pointed ni Muhammad salama. Wanakataa kuamini Uislamu kwa sababu wanaamini kile cheo ambacho wanacho wao atapewa Muhammad salama, yeye atakuwa juu, na hawataki watakaojua wao juu wao. Kwa wanaikataa haki kwa sababu tu wakiamini wakaifuata, Muhammad ndio yuko juu, wao watakuwa chini, ndio mtume na bila asikilizwe, wa hawalitaki hilo. Basi sasa wewe unazuiaje fadhila kama hii wakati wewe si mmiliki? Utaumia bure, lakini bado Mungu ndo mwenyewe, ndo mwenye dhamana, hakuna mwingine. Makhafatan an yuta ahadun min alfadli mithla ma utitum, kama ilivyo nyinyi, au makhafatan yuhajukum inda rabbikum, au mnahofia nyinyi mtahojiwa mbele ya Mola wenu. In aqrartum mimma unzila alayhim, iwapo mtakubali kile ambacho kimeteremshwa kwenu nyinyi kwa wao. Qul, sema ayuha rasul, mjumbe wa Allah, innal fadla biyadillah, waambie hao wasiumie, wasipate tabu kwenye hilo, ni gumu, kwa sababu fadhila ipo katika mkono wa Mola, yeye ndio kila kitu. Hawana wao, jamiliki wao, wataumia bure, hakuna njia yote. Mungu ameshaamua, ameshaamua, huna vya kufanya.
Yanayofanyika leo duniani Palestine, basi ni haya haya, hakuna mengine. Watu wanataka wao, wanakataa kufuata haki kwa sababu dunia yao tu basi, hakuna kingine. Yutihi man yasha min ibadi, anampa anayemtaka katika waja wake. La yaktasiru fadluhu ala umma duna umma, hiyo fadhila ya Allah haishi kwa umma mwingine kinyume na umma mwingine. Yeye anatoa kwa kila umma, anatoa, hasemi kwamba hii itahusu umma huu tu basi wengine basi. Haikuwa hivyo. Wallahu wasul fadli, wallahu wasul fadli, Allah ni mpana wa fadhila. Alimun biman yastahiquhu, na anajua sana nani anastahili kupata jambo hili. Allah wasi'un, ni mwenye wasaa mkubwa fadhila. Alimun, na anajua nafasi hii nani apewe, daraja hii nani apewe. Allah, hakuna mwingine. Yakhtassu birahmatihi man yasha, Allah tabaraka wa taala anahusisha rehma yake kwa amtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, yeye Allah tabaraka wa taala ndio mwenye fadhila nyingi, mwenye kipawa kikubwa sana, hakuna mwingine zaidi yake Allah tabaraka wa taala. Yeye ndio anayechagua wengine, anawapa daraja siddiq, wengine salih au salihun, na wengine anawapa nubuwa, wengine anawapa rusul, na wengine sasa anawachagua wanakuwa ni ulul azmi minar rusul. Na katika ulul azmi minar rusul kuna mmoja anakuwa yuko top, ni kiongozi wao. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, subiri kama waliosubiri wale miongoni mwa mitume walikuwa azmi, miongoni mwao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye sasa amekuwa top kuliko hao, amekuwa khairu khalqillah. Kwa hiyo wewe huna sababu ya hilo. Allah ashamchagua, ashampa, ashamka daraja ya juu, huwezi kumshusha, huna nafasi hiyo. Kwa hiyo wewe sarenda, rudi kwa Mola wako bas. Wallahu yahtasu birahmati, anahusisha kutoa rehma yake kwa amtakaye. Wallahu dhul fadl azim, Allah tabaraka taala ni mwenye fadhila nyingi sana, hakuna mwingine. Kwa hivyo aya kama hizi Waislamu zinakuliwaza Muislamu na kukufanya usiumie, usihusudike, usitafranike kwa sababu ya mtu kupata nafasi ukashindwa kuipata, ukaumia ukataka imuondoke. Usifanye hivyo, Allah ndo anayehusika. Wewe mlilie Mola na wewe omba, jitahidi tu, kwa sababu hata ukiingia kwenye hilo huna uwezo. Allah akishaamua huwezi kuzuia, hilo ndio tatizo. Kwa hivyo wewe huna sababu ya kufanya hivyo, ni kukaa sawa tu na kulia, na wewe jitahidi tu basi, hakuna nyingine. Yaktasu bi rahmati man yasha, Allah tabaraka wa taala anahusisha rehema zake kwa rehema zake anayemtaka, min khalqi, katika viumbe wake. Fayatafaddal alayhi bil hidaya wan nubuwa wa anwa'i al ata, na anamfadhilisha yeye kwa kumpa hidaya na utume na aina mbalimbali ya vipawa. Anampa mtu daraja, ni mtume, lakini anapewa daraja nyingine na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, yeye Allah. Wallahu dhul fadl azim, Allah ndio mwenye fadhila kubwa, alladhi la hadda lah, hazina mpaka fadhila hizo. Kwa kama Allah ndio mwenye sifa hiyo, mwanadamu hana sifa hiyo. Rejea kwa Mola, tumikia kwake, nyenyekea kwake, muombe yeye. Huna sababu ya wewe sasa kuingia hasira na uhasama na chuki kwenye neema ya mwenzako, hakuna haja hiyo. Leo Waislamu tunaiga mila za Kiyahudi. Miongoni mwa sababu ziko nyingi, lakini miongoni mwa sababu za harbu baina ulamai almuslimin, vita iliyo baina ya wanachuoni wa Kiislamu, wasomi wa Kiislamu, basi miongoni mwao ni husda, ni choyo, ni chuki. Kwa nini awe yeye ni sio mimi? Kwa nini aunge mkono yeye nisiunge mkono mimi? Kwa nini awe na nafasi wengi mimi na nafasi kidogo? Yaani kama anakuja mtu anaanza sasa, silaha aliyokuwa nayo anaitumia kwa elimu ambayo Allah amempa, anatumia elimu ile kuonyesha kwamba yeye yuko juu kuliko yule. Hakuna haja. Hata kama discussion inafanyika, basi discussion hiyo mtazame kama unafanya kwa ajili ya Mungu Kweli kweli. Hauna haja ndugu yangu wewe kujisifu kwa wewe ni bora kuliko yeye. Hauna haja wewe kumkandamiza mwenzio na kumuona ni zero, hafai, anajifanya tu. Usifanye hivyo. Wewe unataka yule aongoke aje kwa Mungu, si ndio dhamira yako? Au dhamira yako ionekane hajui, ndio unajua. Kama dhamira yako unataka yeye ajue kama unavyojua wewe, hivyo anavyojua sivyo, basi hutokuwa na lugha hiyo. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Allah anasema hivyo, lingania watu kwa hikma. Jamani, hatuwezi kumzidi hikma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia jamaa anayesilimu huyu, anakuwa maneno kama yale. Hii ndio hikma. Hakuweza kumkatia tu bwana, bwana wewe kama unataka Uislamu toka nenda zako. Yeye ana uchungu. Kuntum khaira umma ukhrijat linasi, mmeletwa kwa ajili ya watu, wasaidieni watu. Kwa sasa ukimwambia bwana wewe tabia yako mbovu, bado hujakuwa tayari, toka nenda zako, wewe utakuwa Muislamu, umemsaidia, umempotosha. Tumenasabashiru wala tunafiru, watu waiteni kwa Allah, msiwafukuze, waiteni kwa Allah. Unamfahamu wewe sivyo alivyofahamu yule. Kwa hiyo tengeneza mazingira akuelewe, ufahamu wako akuelewe, lakini alifahamu yeye vingine au vingine, alafu mnashindana, alafu unaonyesha wewe ndio ndiye yeye siye, unamdogesha, unamdharau, unamuona zero, na yeye anajua kasoma, atakuelewa wapi yule? Hakuelewi. Na yeye atatumia silaha yake ya elimu kukubomoa wewe, na utambomoa yeye. Faida iko wapi? Faida iko wapi? Tunapambana sisi, faida inarejea kwa makafiri. Sisi tunapambana, lakini faida kwa makafiri. Wao wanafaidika, wanazidi kuona kumbe dini hamna kitu, wanazidi kupata nguvu, kwa sababu kila ugomvi kwa Uislamu ukiwa mkubwa, nguvu inaondoka, wanapata nguvu wao. Sisi kuna faida gani? Tunaambiwa tulinganie kwa njia hiyo, na kama pakihitaji discussion kwamba hapa sasa swala hili ni ufahamu, ufahamu wako wewe na wewe mmetofautiana, basi wajadilhum. Mungu anasema hii ya kwanza, mlinganie mtu huyu hana mjadala, ni yetu nafsi yake tumepotea, ananasa, mlinganie kwa busara, atakuja. Na ya pili sasa, wajadilhum billati hiya ahsan, discussion, mjadala hii billati hiya ahsan. Kule ud'u ila sabila bil hikma wal mau'izati al hasana, mawaidha mema, lakini kulingania kufanya mjadala, wajadilu billati hiya ahsan, kule hasana hiya ahsan, ism tafdhil. Kwenye mjadala unatakiwa uwe tofauti kabisa na mawaidha, yani lugha yako iwe nzuri zaidi, unyenyekevu ni mkubwa sana kwa Mola wako na kwa yule unayemlingania, yani lugha yako ipendeze zaidi, kwa sababu unataka kuelewe. Sasa ukitaka kuelewe lazima wewe ujishushe, usione wewe ndio kila kitu, hatakuelewa yule. Ataona wewe unalingania tu ulivyo wewe, uelewe kama wewe ndio kila kitu, wengine wajui, atakufahamu hivyo, hamtokubaliana. Mjadala jamani, una nidhamu yake. Katika hiyo ikhlas itangulizwe mbele, tufanye kwa ajili ya Mola, tutadhihirishwa na lugha. Lugha ndiyo itakayotafsiri ikhlasi yako ina kiwango gani. Kadiri lugha yako inavyokuwa ni sahihi, elekezi, yenye tawadhu kubwa, yenye uchungu kwa mtaka mwenzako aje kwa Mungu, na huku ukimwambia kwa Allah, hii inadhihirisha una ikhlas. Lakini lugha yako ikionekana, inaonekana zaidi kuonekana wewe unajua yeye hajui, na maneno machafu dhidi yake, kosa. Hapa ndipo tumefikia Waislamu leo, hatari kubwa kweli. Hizi ni fikra na tamaduni na menendo ya Kiyahudi na Kinaswara, hatupasi sisi kuzika na kuzifuata. Allah tabaraka wa taala yeye ndio kila kitu, yaktasu birahmati man yasha wallahu dhul fadl alazim, yeye ndio mwenye kipawa na ndiye anayetoa kuliko yote. Yaktasu birahmati man yasha min khalqi fayatafaddalu alayhi bilhidayah wal nubuwa wa anwal ata wallahu dhul fadl alazim alladhi la hadda la, hakika fadhila zake Allah hazina mpaka, ni nyingi kupita kiasi.
Allah tabaraka wa taala sasa katika aya inayofuata anatuonesha wazi miongoni mwa tabia za Mayahudi ni hizi zifuatazo. Na hii kwa sababu tu wana ufahamu mbaya, wana dhana mbaya kwa viumbe wa Mola. Wao wanaita ni wata Shaabullahi al-Mukhtar, taifa teule la Mungu. Wengine wote ambao si Mayahudi wanafaa kufanya lolote lile. Kwa Allah anasema wa min ahli alkitabi, wako miongoni mwa watu wa kitabu, si wote, wako miongoni mwa watu wa kitabu. Man, ambao in ta'manuhu biqintarin, ikiwa wewe utamwamini yeye kwa kumpa qintarin. Qintari ni mali nyingi sana, nyingi kweli kweli. Basi yuaddihi ilaika, atakurudishia. Ukimwamini kwa fedha hiyo nyingi kweli kweli, basi yuaddihi ilaika, hiyo fedha atakurejeshea. Wa minhum, na wako miongoni mwao, man intamanu bidinarin, ukiwaamini kwa dinari moja, pesa ntuchu kabisa, ukawaamini kwa hiyo, la yuaddihi ilaika, hakurejeshei, illa ma dumta alayhi qaima, isipokuwa lazima wewe muda wote umsimamie kidete ukimdai, na hata mkuhukumiana mbele ya wahusika, nipe ndio atakupa, lakini kinyume chake hupewi. Dhalika biannahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Kwa nini wakafanya hayo? Wanasema hayo ni kwa sababu wao wamesema laysa alaina fil ummiyina sabil. Bana, sisi kwa hawa ummiyina, wajinga hawa, wasiojua kitabu hawa, hakuna njia yoyote. Sisi hawa hatuna nafasi nao, yani tuna haki ya kuwadhulumu na kufanya vyovyote vile, kwa sababu hawana nafasi kwetu sisi hawa. Wayaquluna ala Allahi alkadhiba, wanasema kumsingizia Allah uongo. Wahum ya'lamuna, na hali ya kuwa wanajua. Wanasema hayo kwa kumsingizia Allah uongo na hali ya kuwa wanajua kwamba huo ni uongo, si kweli, kwamba wao ni taifa teule na wengine wote ni watu ambao wanafaa kudhulumiwa, kuonewa. Na mpaka leo kinachotokezea katika ardhi ya Palestine ni itikadi hii mbovu, asiyekuwa Myahudi hana nafasi, na ndio maana watu wanauliwa, dunia imenyamaza kimya. Hii ndio itikadi iliyokuwa duniani, hawasemi kitu, lakini auliwe Myahudi hapo kelele hizo tukaziona. Lakini akiuliwa sio kwa Myahudi, maliza, na hasa akiwa Muislamu ndio kabisa hamna zote. Sisi hapa tunaweza tukawanyang'anya tukafanya vyote vile. Kwa hiyo dhana hii waliokuwa nayo wao ndio inayopelekea hata ukimkopesha mtu aina hii, basi yeye anakuwa harejeshi, hakupi dinari moja tu, hakupi. Umsimamie kweli kweli, anaweza akakurejeshea, lakini kinyume chake hakupi. Na baadhi ya ulama tafsir wanasema aya hii wa min ahli kitabi man intamanu biqintarin iliteremka kwa Abdullah ibn Salam ambaye yule alikuwa ni Myahudi na alislimu. Kwa hiyo aliaminiwa fedha nyingi sana, lakini aliweza kurejesha. Lakini wako miongoni mwao katika Mayahudi walikuwa wagumu sana. Sasa wanasema kwamba kwa kuwa Abdullah ibn Salam alikuwa miongoni mwa watu wa kitabu, alirejesha. Miongoni mwa sababu iliyomfanya arejeshe ni imani yake, kwa sababu kaslimu akajua haki. Daima anayejua haki siku zote huwa hapendi kwenda kinyume na ile haki, anajua dhamana vyote kavyokuwa, hii ni dhamana na nitaulizwa. Kwa imani yake ndio ilimsukuma kurejesha hizo. Lakini hawa kwa sababu imani yao sio, kwa hiyo wanakuwa hawarejeshi na wanakuwa wagumu, ila kwa nguvu sana ndio unaweza ukapata hiyo haki yako. Nayo ni kwa sababu ya ukosefu wa imani ya kweli kwa Mola mtukufu. Kwa anasema katika tafsiri yetu, wa min ahli kitabi, na miongoni mwa watu wa kitabu, man intamanu ala malin kathir, wako ambao ukiwaamini kwa mali nyingi sana, yuaddi ilaika ma tamantahu alayhi, anairejesha kwa wewe ile mali ambayo wewe ulimwamini kwenye mali hiyo. Wa minhum man in tasta'minuhu ala malin qalil, wako ambao utawaamini wao kwa mali kiduchu tu, la yuaddi ilaika, hawatekelezi ma tamantahu alayhi, Kile ambacho wewe ulimwamini ukampa hakirejeshi. Ma antamantahu alayhi, kile ambacho wewe ulimwamini ukampa harejeshi. Illa in dhalalta, isipokuwa wewe ikiwa utadumu muda wote, tulihu alayhi bilmutalaba, uking'ang'ania kupata haki yako hiyo, watakadhi, na kuhukumiana kwa wahusika, muhimu tupate pesa yako au mali yako. Ukifanya hivyo sawa. Kwa nini wakafanya hivyo? Wanakuwa gumu kurisha kitu ambacho si chake. Dhalika, hayo ni kwa sababu min ajli qaulihim, kwa sababu ya kauli yao, wa dhannihim alfasid, na dhana yao ilikuwa mbaya, shubha mbaya hii. Laisa alaina fil arabi akli amwalihim ithmun, sisi kwa hawa Waarabu na kula mali yao hatupati dhambi. Lianna Allaha abahaha lana, Allah amehalalisha hiyo mali yao kwetu sisi, hao watu kwetu sisi ni halali kuwafanya vyote vile, kula chao na kila kitu. Sasa huu ni uongo. Yaquluna hadha alkadhib, wanasema uongo huu. Wa hum yalamuna iftiraahum ala Allah, wanajua huu ni uzushi wanaofanya kumzushia Allah tabaraka wa taala, si kweli. Na wewe utakapojiona bora kuliko mwingine, basi mara nyingi haki yake huwezi kumpa, utamzungusha, utamdanganya, kwa sababu unajua wewe ni bora kuliko yeye. Ni mila za kishenzi za Kiyahudi tunazo sisi leo. Yaani wewe tena wakati mwingine una uwezo mkubwa. Mtume anasema matlul ghani dhulmun, mwenye uwezo halafu akawa halipi deni kumpa muhusika ni dhulma. Pesa nazo tajiri hivyo, lakini kwa kuwa ni mnyonge hakupi masi ya Mungu, ni dhulma hiyo. Na watu wanafanyana hivi leo, unamkopesha pesa hakupi, uwezo anao lakini hakupi. Ni mila potofu. Walisema hivyo kwa sababu sema sisi bwana tumeruhusiwa, ni halali kwa sisi kuwanyang'anya hao na kuonea. Kumbe ni uongo ambao unamzushia Allah tabaraka wa taala. Allah anasema la, sivyo hivyo. Man aufa bi ahdihi, yeyote atakayetekeleza ahadi yake, ahadi wameichukua, watamwamini Allah kweli kweli na watekeleza ahadi kwa maelekezo waliopewa, mafunzo mazuri kwenye dini yao watekeleza, basi atakayetekeleza ahadi, wattaka, na akamcha Allah tabaraka wa taala, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah anawapenda wacha Mungu. Kikawaida ilikuwa ije fa inna Allaha yuhibbuhum, kwa sababu Allah anasema bala man awfa bi ahdi wattaqa fa inna Allaha yuhibbuhum, Allah anawapenda, lakini ameondosha dhamiri akaweka ismu dhahir almuttaqin. Inathibitisha nini? Kwamba sifa hii kuwekwa hapa ni wazi kwamba ucha Mungu ndio sifa kuu, sifa mama inayomfanya mtu awe mtu, awe na akhlaki, awe mwadilifu, awe na busara, aogope, ni ucha Mungu. Ukiona mtu mambo haya hanayo, amekosa sifa ucha Mungu, hanayo. Mcha Mungu hasa huwa haoni kwamba huyu ni mdogo chini yangu mimi nimuonee, hata sisimizi basi hatoionea, anajua kuna Mola. Huyu mcha Mungu akiwa na sifa anaweza kulifanya hili. Ndio maana Allah akasema inna Allaha yuhibbul muttaqina, Allah anawapenda wacha Mungu, kwa sababu wacha Mungu ndio watakuwa watu wa kutekeleza ahadi, wanakuwa makini kwa ahadi zao wanazoahidi, iwe kwa Mola wao au kwa wao, lakini wanakuwa na uadilifu wa hali ya juu. Bas haya ndio wanakuwa nao, na Mungu anawapenda watu wa aina hii. Anasema laisa al-amru kama zamu, jambo si kama walivyodai, bal alaihim haraj, wao watapata dhambi jukumu. Walakin man awfa bi ahdihi ma Allahi, isipokuwa atakayetekeleza ahadi pamoja na Allah, min al-imani bihi, kumwamini Mtume salama wa birusuli, na mitume wake, kumwamini Allah na kuamini mitume wake, wafa ahadahu bi ahdihi min ma'nasi, na akatekeleza ahadi yake pamoja na watu, fa adda al-amana, akarejesha amana za watu, wa wattaqa Allah, akamcha Allah bimtithali awamiri, kwa kutekeleza maagizo yake, wajitinabi nawahi, na akaacha makatazo yake. Fa inna Allah yuhibbul muttaqina, Allah anapenda wacha Mungu kama hawa. Wasayujazihim ala dhalika, atawajaza, atawalipa wao katika hayo akramal jazaa, malipo yalikuwa matukufu sana siku ya kiyama atawapa kwa sababu ya sifa yao hiyo. Kwa hiyo bwana, ucha Mungu hauna rangi.
Ucha Mungu hauna taifa, ucha Mungu hauna kabila. Wewe Myahudi ukiwa na sifa mbaya, hata wewe uwe na cheo kiasi gani, bado wewe siye kwa Mungu huna thamani yote. Na mtu aliyekuwa habashi chini kabisa ambaye si Myahudi, basi au huyu endapo atakuwa na sifa ya Mungu ana thamani kubwa sana mbele ya Allah kuliko mtu yote. Hakadha, hivi ndivyo Allah anatuonyesha katika Qur'ani ya kitukufu. Allah anasema innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalilan, wale ambao wanaonunua biahdihim. Subhanallah, bi inaonesha ahadi yao ndiyo wanayoiuza, wananunua kwa kuiuza ahadi yao kwa Allah. Wa aimanihim, na viapo vyao wanaviuza kununua nini? Thamanan qalila, kwa kununua thamani ndogo. Yani wanauza akhira yao kwa kuinunua dunia yao. Ahadi waliopeana na Mola wanaitupa, viapo walivyokula viapo kwa kutekeleza hawavitekelezi, wanaviacha kwa sababu ya thamani ndogo ya dunia. Kaahidiwa gari, nyumba, maisha yake kuwa mazuri, kusimamiwa mpaka kufa kwake na familia yake. Kwa hiyo kwa hayo yeye yanamfanya ile ahadi na Mola wake kwamba haki ataidhihirisha, haki ataisema, anaiweka pembeni. Kiapo ambacho amechukua kwamba atalinda imani yake kwa ajili ya Allah, anaweka pembeni kwa sababu ya maslahi madogo ya dunia. Kauza maskini ya Mungu akhira yake bi'aradhin min dunia, kwa pato dogo sana la ulimwengu huu. Wanaofanya hivyo, ulaika, hao, la khalaqa lahum fil akhirah, hao bwana hawana sehemu yoyote, hawana fungu lolote akhira. Akhira al-muflis. Wala yukallimuhumullahu, Allah hatowasemesha. Samani, eleweke vizuri, hatowasemesha si kwa maana kwamba atakuwa bubu nao, watasemeshwa, lakini maneno mabaya na machungu ya kuangamiza, si maneno ya kuwafurahisha. Ndio maana hatowasemesha. Wala yandhuru ilaihim, na wala hatowatazama, hatowatazama kwa mtazamo wa rehma. Hawatojaliwa hawa, wakiangaliwa kwa mwangalio wa adhabu kwao na mateso. Yauma alqiyama, siku ya kiyama. Wala yuzakihim, na wala hatowatakasa wakaweza kufanikiwa na kuipata pepo ya Allah, hakuna. Wala hum adhabun alim, na watakuwa katika adhabu kali sana iumizayo. Nani aliyeuza akhera yake kwa thamani ndogo ya huu ulimwengu? Ahadi na Mola wake ameiacha, haki haidhihirishi, anaificha kwa sababu ya maslahi, katanguliziwa maslahi, kwa hiyo haki anaificha, hata kuizungumza. Ndivyo tulivyo ulimwengu wa leo jamani, tunaikataa haki kwa sababu ya maslahi. Mtu alikuwa anasema ukweli, anadhihirisha, lakini alipotanguliziwa fungu kafunga mdomo, amekuwa ile sasa haki alikuwa anaisema ile anaiponda, si haki tena, haki nyingine. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu ya dunia. Na wanachuoni leo wasomi wanajua ukweli vizuri, lakini wanajaribu kufunika funika kwa sababu tayari anajua ana nafasi fulani, akianza kuzungumza ukweli atakosa nafasi ile, hataaminiwa tena. Subhanallah. Leo kila mmoja analinda, anataka achaguliwe apate nafasi. Kwa hivyo ili achaguliwe, haki aifiche fiche, asiseme ili apate nafasi. Akisema haki hawezi kuchaguliwa, hatuwezi kwenda hivyo, ni hatari kubwa kweli kweli. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wala yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim yawma alqiyamah wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Innal ladhina yastabdiluna biwasiyati llahi ilayhim, wale wanaobadilisha kwa ule wasia wa Allah kwao, amewahusia wamche Allah, waiseme haki, batili weke pembeni, amewahusia hivyo, lakini wao wakabadilisha usia huo wa Allah, wakaubadilisha bitibai ma anzalahu fi kitabi, kwa kufuata yale ambayo ameyateremsha kwenye kitabu chake, kwamba fuateni. Arsala bihi rusulahu, akatuma kwayo haki hiyo mitume wake. Wa biaimanihim, na viapo vyao, alati ambavyo qata'uha bilwafai biahdi llahi, walivikata kwa kuvisema kwamba watatekeleza ahadi ya Allah tabaraka wa taala. Yastabdiluna biha, wanabadilisha hivyo, iwadan qalilan, kwa pato dogo, badala ndogo kabisa, min matai dunia, ambayo ni starehe hapa ulimwenguni. La nasiba lahum fi thawabi al-akhirah, hawana sehemu yoyote hao katika malipo ya akhira. Wala yukallimuhumullahu bima yasurruhum, Allah hatawasemesha kwa yale yenye kuwafurahisha. Manake maneno yao watakaoambiwa ni maneno mabaya na makali ya kuadhibiwa. Wala yanzur ilayhim nadhara arrahma, hawaangalii kwa mtazamo wa rehma, yauma alqiyama, wa kiyama. Wala yutahhiruhum, hatawasafisha min danas dhunub, min danasi dhunubihim, uchafu wa dhambi zao hatawasafisha, wa kufrihim, na ukafiri wao hasa hatawasafisha hao. Walahum adhabun alim, na watakuwa katika adhabu kali sana siku ya Kiyama. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya katika ukurasa huu. Min ulamai ahli kitabi, miongoni mwa wanachuoni wa kitabu. Man yakhdau atbaa millatihim, wako ambao wanawahadaa wanaofuata mila zao. Wala yubayyin lahum alhaqa alladhi dallat alayhi kutuhum, wala hawabainishi wao haki ambayo haki hiyo imesemwa na vitabu vyao. Wajaati bihi rusuluhum, na haki hiyo imekuja kupitia mitume wao, hawasemi, wanaificha. Wako miongoni mwa wanachuoni wa Kiyahudi wanafanya hivyo. Na hivyo sasa, na mimi na wewe tunafundishwa katika sisi, wakitokezea watu ambao wanajua wakaficha, wamefuata mila hii na tutaangamia. Faida nyingine, min wasaili al-kuffari ad-dukhul fi ad-dini wa tashkiki fihi min ad-dakhil, na miongoni mwa njia wanazotumia makafiri ni kuingia kwenye dini, lakini si kwa maana dini wanaifuata, wanaenda kwa lengo la kuwatia watu shaka katika dini yao wakiwa ndani ya Uislamu, lakini wao sio Waislamu. Mbinu hizo zipo na zitaendelea na zipo. Kuna watu wanaingia lakini hawana dhamira hiyo, anakuja kukujua mkoje, mna mpango gani, afa anachafua na basi anarudi kwake, nyinyi mshaharibikiwa. Kwa hilo jambo lipo na mlelewe. Ndio maana mambo mengi ya Uislamu yanakuwa magumu, hayaendi, hayafanikiwi. Waweza kuwa na vikamati maalum za kazi, lakini ndani yake wanaingia watu sio kwenye msafara mwingi na mambo hawakosi. Kenge mambo yanakuwa pamoja. Kwa hiyo mnasema kwa pamoja, kumbe hapana. Wengine wachafuzi, lakini hamwajui. Wakishaliharibu limetota, hao mnabakia mnahangaika tu. Kwa hiyo hayamo naendelea kuwepo. Faida nyingine, Allahu Taala huwa alwahabu almutafaddal almutafaddil. Allah yeye ndio mpaji, yeye ndio mwenye fadhila, ndio anayetoa. Yu'ti man yasha bi fadlihi, anampa anayemtaka katika fadhila zake. Wa yamna man yasha biadlihi wa hikmati, na anayemzuia anayemtaka kwa uadilifu wake na hekima yake. Hafanyi dhuluma, kwa uadilifu wake na hekima yake, kwamba huyu hastahiki, akipewa huyu ataharibu, hafai, moyo sio. Kwa hiyo kwa uadilifu wake na hekima yake. Wala yanalu fadlahu illa bitaatihi, hapati mtu kwa fadhila zake isipokuwa kwa kumtii Allah. Kila ukiwa mtiifu basi unazifikia fadhila zake Allah tabaraka wa taala. Faida ya mwisho katika aya hizi, kullu iwadhin fi dunya anil imani billahi wal wafa bi ahdihi wa in kana adhiman fahuwa qalilun haqirun amama thawabil akhirah wa manaziliha. Badala yote hapa duniani, pato lolote hapa duniani utakalopewa ili uiache imani yako, ahadi ya Mungu usiitekeleze kwa sababu ya pato hiyo, hata kama pato hilo ni kubwa kiasi gani, upewe dunia, upewe cheo, tusema aliahidiwa cheo. Wewe si mtume, baadhi tu Arabu wanakubali hapa. Sasa nakwambia sasa, ukiacha imani yako hiyo, tutakupa sisi ukubwa, ufalme hapa bara Arabu. Kama unataka mali, tutakupa mali yote. Unataka mke, chagua mke mzuri kabisa, chukua. Badala yeyote duniani utakayepewa, iwe kubwa kiasi gani, basi badala hiyo ni ndogo, dhalili kweli kweli, Ukilinganisha na malipo ya akhera na daraja za akhera. Usihadaike Muislamu kwa badala ndogo ipitayo ya muda mfupi, na wakati mwingine unaweza ukapata kitu hicho na maskini ya Mungu usikitumie, ukapata maradhi, sukari, kuna raha ya maisha, nguvu huna, ukaishi miaka 70 wewe ni mtu mgonjwa tu, tab umeipata, unaingia akhera unaangamia zaidi. Kadhalika aladhabu waladhabu alakhirati akbar law kanu ya'lamuna. Hiyo ni sehemu ya adhabu, lakini adhabu ya akhera ni kubwa sana sana, kama mnalijua hili. Uislamu dini ya haki, ikamate kwa magego makuu mawili, isome, ifuatilie, itumikie. Maisha yako wewe ni maisha ya akhera, dunia unapita. Mtume akasema Allahumma la aisha ila aisha al-akhira, ya Rabbi hakuna maisha, maisha ni akhera. Kauli hii ichukue, ifanye kazi Muislamu. Fanya maamuzi magumu, badilika, badili mwelekeo wako, fikra zako, jua kwamba ni mja ulioumbwa na umekuja kwa ajili ya Allah. Usiadike na dunia vilivyomo, nafsi yako sikushawishi, shetani asikutoe katika mstari, rafiki mbaya, mapenzi ya dunia sikuwadai. Muislamu, wewe ni kiumbe, utaondoka lini, saa ngapi hujui, sisi najua Mola Mwenyezi Mungu. Badilika kuanzia sasa hivi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.